Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba. Karibuni sana katika De Kastar TV. Majina yangu naitwa Nicodemus. Kwanza niwashukuru sana kwa kutrust content zetu, niwashukuru sana kwa kutrust story zetu. Siku ya leo niko na story ingine tamu sana, sema tamu. Ha. Yes. Oh yes. Now, before niendelee, before niwaambie hii story yangu yenye niko nayo tamu, kwanza nataka kukujulisha kuhusu shule. Kuna shule hapa inaitwa Hope Resilience Academy. Hii Hope Resilience Academy iko kutoka baby azini, unaweza leta mtoto wako daycare na mpaka daycare mpaka grade 5 na bado tunaendelea. So iko Kitengela Chang'ombe opposite Kite Homes. Ukifika Kite Homes ukiulizia utaonyeshwa hiyo shule mahali iko. Ukiwa Kitengela ukisema uletwe Chang'ombe Kite Homes, ukifika tu hapo basi shule yetu iko hapo opposite Kite Homes. Karibu sana. Siku hizi tuko na ofa. School fees yetu ni friendly kwa mfuko wako, so usijali kuleta mtoto wako hapa.
Hakuna kitu
Na kingine cha muhimu, ukitaka kuongea na director kwa hiyo shule nitakupatia namba.
kama ya Mungu.
Namba yake ni 0701, hiyo ni ya director mwenyewe, 0701 366 721, 0701 366 721. So
Yeye hajui
ukitaka mtoto wako aperform vizuri, ukitaka mtoto wako abandilike, ukitaka mtoto wako akuwe safe mahali atakuwa anasomea shule, consider Hope Resilience Academy. Tuko hapa, tuna upendo, tuko na walimu ambao ni qualified na mtoto wako atafurahia kusomea mahali hapa. Okay, now majamaa, wacheni niwaambie story. Sasa leo nimewaambia niko na story ingine tamu. Na story yenyewe ni kuhusu maisha yangu, ni kuhusu mimi. Nishaikapitia bwana, nishaikapitia. By the way, kuna situation inakupatanga katika maisha, ukaangalia hivi ukaona hapa mazee, kama si Mungu mimi singekuwa, kama si Mungu kunitoa kutoka katika ile hali, ai, mimi sijui ningeitwa nani. Ndio nasema ni mkono wa Mungu umenibeba. Siku ya leo nina ushuhuda kwamba kweli ni mkono wa Mungu umenibeba ukanifikisha hapo nilipo. Amen. Now, kwanza kabisa niwaambie kwamba usiwahi kubali shida katika maisha yako. Ai, umasikini ni laana hiyo. Hiyo ni laana. Usiwahi kubali kitu kama hiyo. Mtu hata akuite maskini huyo, pambana naye vizuri sana, kwa sababu umaskini ni laana.
Huwezi ahidi ukose kutimiza.
Tukiingia kwa story yangu, back then kwetu tulikuwa na shida mingi sana sana, ile inaitangwa shida. Shida ilikuwa kweli.
Mungu
Hii ni ushuhuda yangu mimi mwenyewe na ni real story, sio content. Hii ni real story. Huwa nakumbuka mpaka nasikia vibaya sana. Na singetaka hata mtoto wangu apitie situation kama yenye nilipitia. Kama utaona inakaa funny, utacheka, lakini pia ukicheka ujifunze kitu.
Umenibeba,
Ikawa siku moja sisi kwetu Kwanza mimi nguo ya ndani sasa ile mnaita nguo ya ndani sikuwa naivalia. Kwa sababu gani? I couldn't afford. Sikuweza kuafford nguo ya ndani. Imagine situation kama hiyo. Imagine kufikia situation kwamba nguo ya ndani kuafford ni ngumu. So tukiwa shuleni nilikuwa natamani sana, yaani tu siku moja nipate tu niko na nguo ya ndani. Enzi zile ilikuwa ni cowboy, kwa imeandikwa cowboy hapa nyuma. So inaweza kuwa imeandikwa nyuma na mbele ama nyuma kando mbele. So kwa waist ilikuwa imeandikwa cowboy. So ika happen kuwa nikiona watoto wengine labda tukicheza ball wakiinama tu, nikiona wako nayo, yaani hiyo kitu inaniuma sana, inaniuma kwa sababu natamani tu siku moja nikuwe nayo, at least hata naweza tembea kama trouser imeshuka imefika hapa, at least muione ndio mjue niko na nguo ya ndani. Imagine situation kama hiyo. Na siku moja ika happen my brother akawa ako na yake ama ako na zake kadhaa. So na juu ni brother yangu, kuna venye unaweza vaa nguo zake. So siku moja yake ika happen kukatika hapa kwa kiuno. So ikakatika ikawa haivaliki tena. So na juu ni waist imekatika tu, bro wangu akaenda akatupa. Sasa vile alitupa, na mimi bana nikaokota. Nikaona kweli nimeangukia.
Umenibeba,
Nikaenda nikaokota, nikakuja nikaishona hapo kwa kiuno mahali imekatika. So after kuishona nikaivalia tu vizuri na nikavalia na trouser yangu vizuri.
umenibeba, kitu nzuri,
Na trouser yenyewe ilikuwa si mrefu sana, haijafika chini kabisa, imehang mahali tu. So nikachukua kabaiskeli kangu
jambo zuri,
nikatembea mitaani tu kwa mabeshte.
imani ndani ya Mungu,
So venye nilitembea mitaani, kaenda nikakutana na mabeshte zangu.
yeye hajui disappointment, yeye
Tukawa tuna share 1 2. Sasa tukiwa pale kulikuwa pia na mademu, kulikuwa na wasichana pia. So time yangu ikafika ya kuondoka.
kuepusha
Ile time ilifika ya kuondoka, nikachukua baiskeli yangu nikapanda, na sijui kama unaona ile design unasimamanga mguu moja chini, ingine iko juu ya baiskeli, umesimama tu, hujaanza kumove.
kumtusaidia.
So ile umesimama lakini mguu moja iko chini, umekanyanga chini, ile ingine iko juu ya baiskeli. Kumbe mahali nilikuwa nimeshona suruali yangu ya ndani, kumbe ilitokana tena. Alafu kwa sababu ilikuwa ni side moja, vile ilitokana sasa ikashuka na mguu moja. So nilishtukia jamaa akinionyesha, akiniuliza, na bro, kwani ni nini inashuka huku chini? Oh, my friend, wacha nikwambie, ilikuwa ni aibu kubwa sana. Ilikuwa ni aibu kubwa sana, kubwa sana. Nilionyeshwa tu na best yangu akaniambia, bro, rada ni gani? Kwani mifuko yako ni imetoboka? Naona ni kama labda kitambaa yako inaanguka huku.
Unavyofanya
Hey, madharau ya aina gani bana? Lakini kwa yote nashukuru Mungu kwa sababu saa hii hata nikitaka 100 naenda ninanunua, hata nikitaka zenye zinafanana aje naenda ninunue.
ahidi
Lakini bwana, angalia situation kama hiyo, hauwezi afford hata suruali ya ndani, hauwezi afford tako kadogo. Maisha ilikuwa ni ngumu kwetu, lakini kwa yote tunashukuru Mungu kwa sababu hatuko huko tena, hatuko huko tena.
sikutimiza.
Barikiweni sana, na siku zote msiwahi kubali kitu inaitwa umaskini. Umaskini ni laana.
Hiyo ni laana, msiwahi kubali katika maisha yenu. Ni mkono wa Mungu
Umenibeba.
umenibeba.